بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب بن عمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumza haki za wazazi juu ya watoto wao, na tulifikia katika haki za mzazi au za wazazi juu ya watoto wao, haki ya tatu. قال حفظه الله: ثالثا عدم التقدم عليهما. Katika haki za wazazi ni mtoto kutomtangulia mzazi wake katika jambo lolote lile, awe atamtanguliza mwanzo mzazi wake. أبصر أبو هريرة رضي الله عنه رجلين. Siku moja sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu aliwaona watu wawili, wanaume wawili. Faqala li ahadihima man hadha minka, akamuuliza mmoja wao, man hadha minka ay madha yaqrubu lak, mna uhusiano gani baina nyinyi watu wawili, huyu ni nani kwako wewe? Yule aliye mdogo yule akasema, qala abi, huyu ni babangu, mimi ni mtoto wake huyu. Faqala Abu Hurairah radhiyallahu anhu mualliman wa mubayyinan at-ta'addub ma'a al-abawayn. Sahaba Abu Huraira akamwambia yule kijana akiwa amfunza adabu, amfundisha adabu na namna ya kuamiliana na wazazi wake, amwambia la tusammihi bismihi, jambo la kwanza usimuite baba yako kwa jina lake. Maana baba yako ukawa umuita kwa jina fulani, bali tumia kile kilichozoeleka katika urfu, babangu, baba, wahakadha, kwa heshima, lakini usimuite kwa jina lake. Wala tamshi amamahu, na usitembee mbele yake. Madamu huyu ni mzazi wako, daima mkitembea uwe nyuma yake, usitembee mbele yake. Wala tajlis qablahu, na mkienda mahali kukaa usikae mpaka mwanzo akae mzazi wako, kisha ndio wewe ukae. Hizi ni adabu. Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu amfunza huyu kijana, ambazo kuna dharura sana leo vijana kufundishwa adabu kama hizi. Wengi katika watoto leo ukitizama makini utakuta kuwa tuko mbali kabisa, bali tuweza kuziona adabu kama hizi ni vitu vidogo, mtu akawa hajali. Ikiwa yafikia kwa kijana mpaka kupaza sauti juu ya mzazi wake, jambo lina hatari.
وذكر الزهري رحمه الله أنه كان علي بن حسين ابن علي بن أبي طالب رحمه الله من سادات التابعين، وكان كثير البر بأمه. علي بن الحسين زين العابدين alikuwa katika mabwana waheshimiwa katika tabi'in, na huyu atakuwa ni kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwema sana sana kwa mama yake mzazi. Qila lahu innaka min abarri an-nasi bi ummika. Siku moja aliambiwa, sisi tukuona wewe katika sote wewe ndio mwema zaidi kwa mama yake. Walasna naraka taakulu ma'aha fi sahfatin, lakini hatukuoni wewe ukikaa na mamako ukila na yeye katika sahani moja. Bimaana kila mahali wamfanyia wema, ikifika wakati wa kula hutaki kukaa na yeye katika sahani moja ukala naye. Hata fil akli, katika chakula pia ukai na yeye. Qala, akawajibu akasema, akhafu an tasbiqa yadi ila ma sabaqat ilayhi aynuha fa akunu qad aqaqtuha. Allahu akbar. Asema naogopea mkono wangu uende katika sehemu kwenye chakula, ikawa nitashika kitu ambacho jicho la mama yangu limetangulia kukiona, akawa yukitamani kile kitu, mimi nikatangulia kukila mimi, na hisabu nikifanya hivyo itakuwa nimemfanyia uovu mama yangu, nimemuasi mama yangu, ndio maana siwezi hata kula naye. Hadha min khawfihi radiyallahu anhu. Fala yujadu ma yamna'u min an ya'kula ar-rajulu ma'a ummihi. Hii ni katika hofu aliyokuwa nayo rahimahullah, pamoja na kuwa hakuna kizuizi chochote cha kumzuia mtu kula katika sahani moja na mzazi wake. Bal qad yakunu min albirr, bali huenda ikawa katika kula wewe na mama yako au na baba yako katika sahani moja ni katika kumfanyia wema. Lakini pamoja na hayo pia akaogopa. Lakini انظر ila aina wasala bihi alkhawfu ala walidatihi, tizama amefikia hali gani kwa kule kuogopa kumkosea kivyovyote yule mama yake mzazi mpaka kufikia hali kama hiyo. Sasa ikiwa huyu aogopea kumkosea mama yake katika jambo ambalo halijui yeye, manake ikiwa jicho limeangalia kile kitu hilo halijui yeye, kweli mtu kama huyo aweza kumkosea katika mambo yaliyo dhahir kabisa? Bila shaka hawezi kabisa. Hivi ndivyo walivyokuwa salaf katika kuamiliana na wazazi wao. Yakhsha annaha tanzur ila shay'in fatasbiqu yaduhu ilayha, achelea isije jicho la mama yangu likaangalia kitu kisha mkono wangu ukatangulia. Falidhalika khashiya an yakuna dhalika min al'uquq, yani achelea na kuogopa pia, nikifanya hivyo nitakuwa nimemkosea mama yangu. Mfano kama huu wa kuonyesha mtu kama huyu rahimahullah namna alivyokuwa akimfanyia wema mzazi wake, mambo ambayo leo yamekosekana kwa vijana wengi sana, wengi tu. Yani watu wamekuwa hawajali kabisa katika suala la mtu kumheshimu mzazi wake. Wallahi ni jambo kiliangalia katika mujtamaa utasikitika sana, nasikitisha sana. Yani kuna haja kubwa ya watoto kufundishwa sana malezi, Namna ya kuamiliana na wazazi, yani kiasi cha kuwa yule mtoto akiwa mwema, yule mzazi afurahi kuwa amezaa mtoto kama yule. Na wako leo katika wazazi ambao subhanallah, wale watoto wao ni kama majanga ndani ya nyumba, hakuna heshima kabisa, wallahu almusta'an. Mpaka wengine wazazi wao huwaogopa kwa yale maneno machafu walikuwa nayo, ajua ataniudhi huyu mtoto. Sallallahu yahdiyana wa iyyahu. Rabi'an, ada'ul haqqi lahuma, kuwatekelezea haki wazazi wako. Wazazi wako wana haki kubwa sana juu yako, kwa una wajibu wewe wa kuwatekelezea haki hiyo. Qala wa 'ala al-'abdi an ya'lama annahu lan yujaziyahuma bishay'in mahma fa'ala. Na hili ni jambo muhimu sana kwa mtoto kufahamu. Vile utakavyomfanyia wema mzazi wako, huwezi kufikia kumlipa mzazi wako ule wema aliyokufanyia wewe, vile utakavyofanya. Kwa usione kuwa mmemfanyia hili, mmemfanyia hili, mmemfanyia hili, mmemfanyia hili babangu na mamangu, mmemfanyia hili, ukaona umefikia kuwa ushamlipa ile haki yake juu yako. La, vile utakavyofanya. ولن يدرك أداء كامل الحق لهما إلا كما جاء في الحديث أن يجد الأب مملوكا فيعتقه. Hawezi kutekeleza kikamilifu haki ya mzazi wake isipokuwa kwa hali moja pekee yake aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampate baba yake ni mtumwa, amilikiwa, amnunue, amwachilie huru. Kama rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yajzi waladun walidan, mtoto hawezi kumlipa baba yake vile atakavyomfanyia wema, huwezi kumlipa. Yatosheleza kwa yeye ndio sababu ya wewe kuja katika huu ulimwengu. Allah amemjalia ndio sababu. Illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqahu, isipokuwa akimpata baba yake ni mtumwa amilikiwa, kwa amnunue amwachilie huru, hapo takuwa amemlipa haki yake. Wala siyama fi hali hajatihima, na haswa haswa katika hali ambayo wale wazazi wa kuhitajia wewe, hapa ndio wahitajika zaidi kuwatekelezea haki yao. Wa khususan idha balagha alwalidan alkibara fadhalika min ajalli alawqati hajatan libirri alabna, haswa haswa wale wazazi wawili wakifikia katika umri wa utu uzima, ashakuwa ni mtu mzima sasa, amezeeka, huu ndio wakati zaidi ahitajia yule mzazi wema wa yule mtoto. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwa umuhimu wake, sawa kana dhalika qabla mufaraqati al-abna'i lilwalidaini au alwalidaini lilabna, iwe hili jambo ni sawa kabla ya yule mtoto kuachana na wazazi wake, bimaana akafa yeye mwanzo akabakia wao, ama wao akamtangulia, kama qala ta'ala imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma. Wamefika katika utu uzima wote wawili, yani baba yako na mama yako, na hii ni neema, sio watu wote hupata neema kama hii. Kuwa ameingiliwa na utu uzima mzazi wake baba na mama, akiwa yeye yuko hai yule mtoto na ni mkubwa, wafanyie wema, hii ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtoto huyu. Au mmoja katika wao, imma mzazi baba au mzazi mama, yoyote vile, hii ni neema kubwa na ni mlango katika milango ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Usije ukauchezea, utajuta wallahi. Siku ile atakapoondoka duniani utatamani lau kama utasikia sauti yake yule mzazi. Wako watu Ambao wameishi na wazazi wao kwa muamala mbaya sana, gumu. Siku ile aambiwa fulani, basi wajua babako leo amefariki bwana. Sasa yuanza kukumbuka yale yote yale aliyomfanyia mzazi wake, akumbuka sasa. Waweza kumuona mtu ajuta, kila akikaa akimkumbuka mzazi wake ajuta. Kwa nini? Lakini kwa nini? Ilikuwa wachezea ile nafasi. Allah subhanahu wa ta'ala alikupa neema ukawa waichezea, wamdharau yule mzazi wako, humjali, kwa sababu mashaallah amekulea akakusomesha ukawa mkubwa, una kazi yako sasa, wajitegemea kama unavyosema wenyewe, ana familia yake mtu, ana watoto wake. Yule mzazi amona si chochote, wakati kikweli yule mzazi pengine amuhitajia, kawa hajali, asijali we mpaka ile siku asikia basi bwana babako amefariki bwana, ndio pale waje kumuona alia kweli yule mtu. Si ati alia, alia akikumbuka yale aliyokuwa akimfanyia mzazi wake. Sasa kwa nini ufikie huko? Mfanyie wema. Siku ile atakapoondoka katika huu ulimwengu, uwe angalau pamoja na ule huzuni ambao utakupata kwa kuondokewa na yule unayempenda, lakini wasema alhamdulillah, nilijaribu angalau kumtekelezea baadhi ya zile haki ambazo anazo juu yangu. Na hata baada ya kufa pia kuna mengi ambayo waweza kumfanyia. Kwa hiyo huu wakati, na hadha alwaqt huwa min ahwaji ma yakunu ilayka alabawan, wakati wa utu uzima wazazi wako wawili wakuhitajia zaidi. فمن جميل العرفان أن يقوم الأبناء بمؤانسة الوالدين بالجلوس إليهما بطيب نفس دون التملل من حديثهما المكرر، كما كان يصغيان بفرح إلى الابن وهو صغير ويفرحان بذلك. Kwa huu wakati huu katika kuonyesha uzuri wa mtu kukumbuka fadhila za wazazi wake ni kuwa wale watoto wakae na kuwapumbaza wazazi wao, kukaa na wao akiwa nafsi yake yafurahika kabisa kukaa na mzazi wake bila ya kuonyesha kuwa unchoshwa. Sababu waweza kuwa yule mtu ni mtu mzima mpaka akizungumza yale maneno yake yakariri yale yale. Nyie mjaona watu wazima, watu wazima wengine subhanallah. Na hii katika neema za Allah. Aweza kukwambia jambo hivi kisha kaka kidogo akasahau, akakurejelea lile lile jambo, kisha kaka kidogo akasahau, akakurejelea tena. Sasa na wewe sikiliza, furahika. Uona hivyo unavyofanya ndivyo alivyokuwa wewe mzazi wako wakati wewe ulivyokuwa mdogo, ndivyo ulivyokuwa. Wewe angalia mtoto mdogo, aweza kukuita baba baba, angalia, kisha karuka juu hivi, uniona? Sasa kama wewe baba huelewi mambo ya kulea watoto, sasa ndio nini sasa waniita wataka kunyonyesha? Si mtoto, mtoto yuko hivyo. Sasa wewe usikasirike, wewe furahika, kisha umwambie la, umeruka juu kweli kweli, umekuruka chochote. Ndivyo walivyo watoto. Kwa hivyo aweza kukuita wewe ukaona kama kuna jambo la maana kabisa hapo ya kuita kwa nguvu kweli kweli, kisha akafanya haraka moja pale haina maana kabisa, wewe akwambia unaona hiyo, mnaiona hiyo, unaitwa wapi hiyo mwanangu? Ah, kali sana. Ndio hivyo watoto walelewa, cheza naye hivyo. Sasa hivyo unavyomfanyia mtoto wako hivyo, ndio yule mzazi wako akiwa mtu mzima hufikia wakati akawa kama mfano huo. Ya mtu wa mtu mzima mpaka akili yake karudi kama, si wote lakini wengine hurudi kama akili yake ikawa kama mtoto. Sasa na wewe ni jukumu lako pale uwe na subra, kaa na yeye kwa uzuri, furahika kukaa na yeye. Wajua utakaa na yeye kiasi gani.
Iko siku atakuondokea utaitamani sauti ya yule mzazi wako. Wallahi utatamani kumsikia asema salamu alaikum, uitikie alaikum salam, hutoisikia ile sauti. Kwa isije ikafikia wakati huo ukajuta. ففي الأثر جاء رجل إلى ابن عمر رضي الله عنهما قال: إن لي أما بلغ بها الكبر أنها لا تقضي حاجتها إلا على ظهري. Huyu bwana akaja kwa Ibn Umar akamwambia Ibn Umar, mimi niko na mama, mimi ndiye namwangalia, amekuwa mtu mzima kiasi cha kuwa hawezi kukidhi haja isipokuwa hukidhi haja juu ya maungo yangu, mimi ndio nambeba. Wa uwadhi'uha, na mimi ndio namsafisha namwangalia mama yangu. Wa asrifu wajhi anha, naweka uso wangu mbali, maana simwangalii anapokidhi haja yake na nini. Fahal addaitu haqqaha, amuuliza Ibn Umar, je, kwa kufanyia hivi ninavyomfanyia nishamtekelezea haki yake, yani juu yangu kamilifu? Ibn Ali qala, Ibn Umar anamwambia la, bado hujafanya kitu, bado hujafikia. Qala alaysa qad hamaltuha ala dhahri wa habastu nafsi alaiha, nambeba kwenye maungo yangu bana, bali najifunga nafsi yangu wakati wangu wote na umalizia wapi? Kwa mama yangu, namtumikia tu mimi. Qala innaha kanat tasna'u dhalika bika wa hiya tatamanna baqa'ak, mama yako alikuwa akikufanyia wewe hivyo huku atamani uwe mkubwa wewe, upate umri mrefu. Wa anta tatamanna firaqaha, lakini wewe wamfanyia huo wema wajiuliza atakwenda lini. Na ndio ilivyo, kuna baadhi ya watoto wafanyia kweli wazazi wao wema, lakini amfanyie yule mzazi wema huko asema ndani ya roho, atakwenda lini mpumzike huyu. Kwa wewe enda naye hivyo huku wafikiria lini ataondoka, wakati yeye alivyokuwa kufanyia wema huo alikuwa kufanyia ataka kukuona lini utakuwa mkubwa na Allah akupe umri. Kinyume na wewe, watu hawa tofauti kabisa. Wewe wamfanyia wema huku wamsindikiza, yeye alikuwa kufanyia wema ili akuone umekuwa mtu. Hawezi kuwa sawa wewe. وجاء في بعض الروايات أن ابن عمر رأى رجلا يحمل أمه ويطوف بها. ابن عمر siku moja alimuona bwana mmoja amembeba mama yake kwenye mabega yake, atufu naye, afanya tawafu. Thumma jaa ila Ibn Umar faqal, yule bwana alipomaliza akaja kwa Ibn Umar amwambia, atarani jazaituha, waonaje nimemlipa kwa ule wema wake alimfanyia mzazi wangu? Qala la wala talqatan min talaqati alwilada, wallahi la, hata ukelele mmoja katika ukelele alipokuwa yuwakuzaa na ule uchungu hujalipa, hujalipa chochote. Unajua ule uchungu aliohisi wakati alipokuwa yakuzaa wewe hujalipa kitu bado. Kuna baadhi ya watu huona kile alichomfanyia mzazi wake kwa ashafanya makubwa, bado bwana, endelea tu wewe, na wala usiulize ilikuwa nishamlipa bwana, wewe endelea tu, thawabu yako utaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ma addaita haqqaha wa lam tasil hatta ila zufratin wahidatin min zafarat alwilada, ule ukelele na uchungu anaopata akapiga ukelele wakati anapojifungua, wewe ulipokuwa wazaliwa wewe hujafanya chochote, hata ukelele mmoja hujamlipa. وقد جاءت الوصية بهما من الله عز وجل في كتابه في مواضع عديدة. Zimekuja nyasia nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala sehemu nyingi katika kitabu chake kuhusu wazazi wawili. Bal qala 'anil abawaini غير المسلمين, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wazazi wawili ambao si waislamu wasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, utangamane na wao kwa wema. Na hawa si waislamu.
Bali wakupigia vita wewe katika dini yako, bali wakulingania wewe kuingia katika ushirikina. Wa injahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, wafanya bidii na jihadi wewe wakuingize kwenye shirki. Allah sema fala tuti'huma, usiwatii katika hilo, lakini wasahibhuma fi dunya ma'rufa, wasia wa Allah tu. Na hapa kuna masala napenda niagusie ambao mara nyingi watu huuliza. Tasikia mtu asema mimi baba yangu bwana hakunilea, nilivyozaliwa alikosana na mama yangu, yeye akaenda zake, nikalelewa na watu wengine. Sasa ameniona nakuwa na kazi nzuri na pesa, yuaje ananiambia mimi pia nataka nini, unisaidie. Sasa nimsaidie nini? Ana haki juu yako huyo, vile itakavyokuwa, maadamu ni baba yako mzazi, ana haki kuliko yule aliyekulea. Si baba yako ana haki juu yako kuliko yule aliyekulea wewe ambaye si baba yako. Pamoja na kuwa yule pia ana haki juu yako, lakini haki ya mzazi huyu ni kubwa zaidi. Mahma kana wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Qala wa huma ghayru muslimain fakayfa biman kana musliman, ikiwa wazazi si waislamu na Allah amekuamrisha wewe na kukuhusia uwafanyie wema, vipi wakiwa waislamu? فبعض الأبناء هداه الله يتعامل بجفاء مع أبويه المسلمين إن أخطأ. Kuna baadhi ya watoto huamiliana na wazazi wao miamala ya ususuavu sana. Pengine kweli yaweza kuwa yule mzazi amekosea, lakini muamala wake ukaona ni mgumu sana kwa mzazi wake. فما الخطأ الذي وصل إليه الذي بسببه استحق هذا السلوك؟ Hivi kwani kuna kosa gani ambalo watalifanya hawa wazazi wastahiki wewe kuamiliana na wao kwa mfumo huu wa ugumu namna hiyo? Falam yablugha al-kufr au ash-shirk alladhi qala Allah subhanahu wa ta'ala fihi wa sahibuhuma fi ad-dunya ma'rufa. Hawajafika dhambi ya shirki na kufr ambayo pia Allah subhanahu wa ta'ala amekuhusia uamiliane na wao kwa wema hata wakiwa wamefanya kufuru. كيف wawe ni waislamu? Kama anna Allah azza wa jalla wasa bihi al-anbiya alayhim assalam. Allah azza wa jalla kadhalika amewahusia mitume wake juu ya wazazi wao, mitume wa Allah. Qala Musa alayhi salam, ya Rabbi awsini. Qala awsaytuka bi ummika. Musa alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, niusie ya Allah. Akamwambia nilikuhusia juu ya mama yako mzazi. Fa innaha hamalatka wahnan ala wahnin, mama yako alikubeba katika tumbo lake dhiki juu ya dhiki, uzito juu ya uzito. Qala thumma biman, kisha ya Rabbi wanihusia baada ya mamangu nani? Qala ummuka, akamrejelea tena mama yako. Qala thumma biman, qala ummuka. Kwa mara ya tatu akamwambia nakuhusia juu ya mama yako. Qala thumma biabika, kisha nakuhusia juu ya baba yako. Yule mama akapewa haki na daraja tatu juu ya baba, kwa sababu yule mama ndiye aliyekubeba katika tumbo lake miezi 9, kisha akabeba uchungu wa kukuzaa wewe, kisha akakunyonyesha, akapewa daraja za juu zaidi kuliko mzazi baba. Na leo ndiyo anayefanyiwa uovu katika nyumba, yani kama ni kusema basi ugawanye ule uovu angalau mfano, yani sababu muovu wewe sio? Sasa ingelikuwa una uovu angalau ungeugeuza usiuelekeze kwa mamako kidogo, ungeuza kwa sio, lakini baba atakupiga mbao. Wajua yule baba yule, ukileta ujinga utajua kama ni mkorofi. Piga ngumi ama konde ama ni oh, sasa umeona kwa baba anyenyekea, kwa mamake ajifanya simba. Wewe mjinga sana.
Huu ni ujinga wa hali ya juu. Hukuambiwa ufanye uovu kabisa, hata kidogo, hata chembe pia. Na katika huo wema unaofanya watakikana umtangulize nani? Mzazi mama juu ya baba. Na hii haimaanishi kuwa eti wamfanyie uovu baba, wamfanyia pia wema, lakini zaidi umfanyie wema yule mama. Yatosheleza kuwa ni mwanamke ana udhaifu, akuhitajia zaidi. Muangalie vizuri mzazi wako mama. Na mara nyingi ukariri neno, wakati mwingine waweza kuona kila unachokifanya wewe hakisuluhiki. Ukifanya hivi balaa, ukifanya hivi balaa, kazi zako haziendi. Kumbe we muovu kwa wazazi wako, hufaulu wewe katika maisha yako hapa dunia hata kidogo. Wallahi alazim, chunga sana alaka yako wewe na mzazi wako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ridha Allah fi ridha alwalidaini, radhi za Allah ziko katika kuridhika na wewe wazazi wako. Ikiwa wazazi wako hawako radhi na wewe, basi hivyo hivyo ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pia hayuko radhi na wewe, hata usikimbie huko na huko. Na ikiwa wazazi wako wako radhi na wewe, basi jua pia Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe. Ndio siku moja hapa ndio pa homework vijana, yoyote ambaye mzazi wake yuko hai, nenda kamuulize kikweli, kamuulize babako au mamako, kama wote wako hai waulize, hivi nyinyi mko radhi na mimi? Niambieni ukweli. Tena wakwambie ukweli. Wakikwambia wako radhi na wewe, sema alhamdulillah, uko kwenye khairi kubwa sana. Lakini akikwambia mzazi wako ataka ukweli, mimi sijakuona kama wewe wafanya chochote cha maana hivyo, basi tu mtoto wangu yangu. Lakini afadhali kungezaliwa nusu mkate nkauli ya mbali ukashilia mbali, lakini mtoto wewe utapata tabu, utapata tabu, utapata tabu hapa duniani, na bado kuna yale ya kuongojea kesho akhira. Chunga sana alaka yako na wazazi wako. Yani yatadhakkar hadhihi alwasiya alazima, kumbuke huu wasia adhimu hapa katika hii hadithi. Ikiwa Musa alayhi salatu wassalam akumbushwa maneno haya na Allah subhanahu wa ta'ala, sisi min babi aula. Khamisan, haki ya tano, al-ihsanu ila al-abawaini ba'da al-maut. Tumetaja hapo kidogo, lakini sikutaka kuingia kwa sababu itakuja hapa. Vipi mtoto atawafanyia wema wazazi wake baada ya wazazi wake kufariki? Sababu wakati mwingine yaweza kuwa yule mtoto alipitia katika maisha ambayo alikuwa hajielewi, hajui kama anachokifanya ni makosa. Sasa akishajua kama sasa, akisikia maneno kama haya, nimekosa bwana, na wazazi wangu washafariki, nitafanyaje? Bado huko huko walikofariki kuna wema ambao waweza kuwafanyia na ukawafikia. Hayo insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma aslih an-niyyata wadh-dhurriyyata wal-'amal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.